Tawbah Islamic Online TV, Nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Ndugu zangu Waislamu, tusidanganyike na ibada zetu. Kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uaminifu wetu, akhlaq zetu na kuwa waadilifu na kuchunga haki za ndugu zetu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema kama ilivyokuja katika Sunan al-Kubra, la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanatahu, msidanganyike na mtu sijida zake na rukuu zake. Tantana, sijida na rukuu, yani salata. Walakin man adda al-amana, mtu hapa ni yule ambaye anatekeleza amana alizoaminiwa. Wa kaffa an a'radi nnas, na akajizuia kuvunja heshima za watu. Fahuwa ar-rajul, huyu ndio mtu anayekusudiwa. Haya ni maneno ya Umar ibn Khattab, ni uelewa alioupata kutokana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wanasema vile vile, adrakna salafu salih, tuliwakuta waja wema waliotangulia, wa hum la yarauna al-ibada fi sawm was-salah, na wao vile vile walikuwa hawaoni ibada kwamba ni mtu kuswali na kufunga, la, walakin fil kaffi an a'radi nnas, walikuwa wanaona ibada muhimu ni mtu kujizuia na kuharibu heshima za watu. Hii ndio ibada muhimu ambayo salafu salih walikuwa wanaiona zaidi ya swala na funga. Ndugu zangu, leo katika mambo yanaonekana ni mepesi sana ni mtu kuchafua sifa, jina la mtu au jina la watu, kueneza uvumi usiokuwa sahihi, kueneza uongo, kusambaza fitna katika jamii kwa malengo ya kuchafua sifa na majina ya watu. Ndugu zangu Waislamu, dhulma katika jamii huwa inashamiri sana kwa sababu wako watu ambao wanaisapoti dhulma. Madhalim katika jamii huwa wanajiona wana nafasi kubwa sana kwa sababu kuna watu wanawasapoti kuonyesha kwamba mnachokifanya ni sahihi, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo wanaotengeneza dhulma na wanaotengeneza madhalim ni watu, ni sisi hapa, kwa kutowaambia kwamba hii ni dhulma, hichi kinachofanyika sio sawa sawa. Kwa mtu kuogopa kusema haki, hili ni kosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo watu wanaowasaidia madhalim kwa maslahi binafsi ya kidunia, kwa kujipendekeza, kwa kuogopa fitna, zote hizo ni sababu wanazitoa, au kusaidia tu dhulma ifanyike. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, wala tarkanu ila alladhina zalamu, msiegemee, msijiegemeze kwa wale waliodhulumu. Fatamassakumun naru, moto utawagusa kwa kujiegemeza. Nyinyi hamjafanya dhulma, lakini mmejiegemeza kwa madhalimu, mmejiegemeza katika dhulma. Fatamassakumun nar, moto utawagusa. Wama lakum min duni llahi min awliya, na mtakuwa hamna ulinzi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma la tunsarun, kisha hamtasaidiwa. Aya hii ndugu zangu ni karipio kali sana. Mufassirina walipotafsiri walisema arrukun maana wala tarkanu, yani almujamala walmudahana, ni kufanyiana mujamala na kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Mtu kadhulumu mtu, kawadhulumu watu, wewe unaona, alafu unatetea unasema, ah, kwani mkataba unasemaje? Ah, basi kajidhulumu mwenyewe bwana, kwenye mkataba mwenyewe kakubali hili jambo bwana, wewe hujadhulumu kitu bwana, wewe mwenyewe unajua hili dhulma, lakini sasa huwezi kumwambia yule aliyoko mbele yako kwamba shekhe umemdhulumu huyu. Unasema kwani mkataba unasemaje? Hebu nionyeshe mkataba unasemaje? Ah, kweli hichi kipengele hichi, ah, yeye mwenyewe mjinga sana. Ah, ngoja dhulumu shekhe, wewe unafuata mkataba wako bwana. Hii ndio mujamala, hii ndio mudahana. Wewe unajua, mwambie kabisa hii ni dhulma. Sasa kwa kufanya hivyo ndio maana dhulma inaendelea. Dhalimu anaona kwamba la, kumbe mimi napata sapoti, sijafanya kosa, nafsi yake inamdanganya kwa sababu waliomzunguka wanamdanganya kwamba hafanyi dhulma. Hii ndio tafsiri ya aya hiyo kwa mujibu wa wanachuoni wa tafsiri kwamba almujamala walmudahana walmaili ilaihim bilmawadda walmahabba, au mtu kujiegemeza kwa sababu ya mapenzi yaliyokuwa baina yao. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man aana dhaliman, yeyote yule atakayemsaidia mtu ambaye anajua kabisa huyu anadhulumu, liyudhida bibatilihi haqqan, ili aweze kuikanyaga kutokana na ile batili haki ambayo inaonekana wazi, faqad buriat minhu dhimmatullah, Allah amejivua na dhima ya mtu huyu, wa dhimmat rasuli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejivua na dhima ya mtu huyu.
Yani mtu huyu Allah amejivua dhima yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejivua. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye yuko kimaslahi, ni mtu mnafiki, ni mtu ambaye anaona dhulma inafanyika wala hazungumzi kitu chochote wala haikatazi kwa maslahi ya kidunia. Hii hadithi inamuhusu. Ukisikia mtu anasemwa, ukisikia ndugu yako anachafuliwa, ukisikia ndugu yako anasingiziwa, usikae kimya, utaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi na wewe utakuwa kama huyo mtu ambaye anaizungumza. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min imri'in, hakuna mtu yeyote ambaye yakhdhulu mra'an musliman, akamdondosha akamdhalilisha muislamu mwenzake, inda mautinin, katika sehemu ambayo tuntahaku fihi hurmatu, sehemu ambayo yule muislamu anadhalilishwa na yeye akakaa kimya au akaunga mkono udhalilishaji ule, wayuntakasu fihi min ardhihi, na ikapunguzwa kutokana na heshima yule mtu ambaye anadhalilishwa, illa khadhalahu Allahu azza wa jalla fi mautini yuhibbu fihi nusratahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamdhalilisha vile vile huyu alionyamaza, aliyosapoti katika eneo ambalo anatakiwa anusuriwe, Allah atamdhalilisha katika eneo lile. Yeye hajafanya kitu, lakini amesapoti dhuluma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna sehemu na yeye atakuja kudhulumiwa, atakosa sapoti kama ambavyo aliikosesha ile sapoti kwa ndugu yake ambaye alikuwa akidhulumiwa. Ndugu zangu Waislamu, dhulma ni makosa makubwa sana katika jamii. Dhulma inapelekea kumfanya Muislamu apate shaka na imani yake, apate shaka na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama Muislamu imani yake ni dhaifu, anaweza kuamua hata kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, akihisi kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemtelekeza, amemwacha, hamsaidii, anapendelea. Kwa nini dhalimu anaendelea kuishi? Aliyosababisha mpaka Muislamu akatoka na imani kama hii ni wewe dhalimu. Lakini vile vile Muislamu hatakiwi kufikia katika hatua hiyo, kwa sababu tumeona aya na hadithi nyingi tu zinazoonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajaghafilika, anaona, anasikia, anafahamu, anakusanya ushahidi, anahesabu, na ameahidi siku ya Kiyama kwamba kama kuna mtu amedhulumiwa hata punje ya mchele, Allah subhanahu wa ta'ala sema ataina biha wa kafa bina hasibin, tutaileta na sisi ni wahasibu wazuri sana. Kila chembe ya dhulma iliyofanyika italipwa.